Tuone.
Anasema natafuta mume kuanzia umri miaka 20 hadi miaka 70.
Hadi 70. Mi sikuona vizuri shoga yangu, nijua 40 mpaka miaka
Hadi miaka 70.
Yaani kwenye hiyo ofa nani yumo?
70. Nani hadi Mwafula yumo kwenye hiyo ofa.
Mwafula yumo. Kwenye 70 hapo.
Kuanzia miaka 20.
Yesu kwanza 20 mpaka 70. Nani yumo? Nani yumo?
Basi shoga yangu, shusha bango tuanze kuongea kwanza kinagaubaga kama sio kaifa, utuambie.
Nani yumo? Nani yumo? Mwafula.
Mwafula yumo humu?
Sabi hapa abavu au
Hasa miaka 70, miaka 70 ikifika miaka 60 wengi wanakuwa wazee wazee kidogo hivi.
Miaka 70 kuna mwingine?
yani 59 hivi.
Yuko fiti.
Ukimwambia nita hapa mpaka Morogoro?
Anakufikisha.
Nakwenda vizuri tu.
Sio vijana saizi hawa.
Ndio maana hiyo miaka 70 ina maana sio kijana wa sasa hivi.
Huyo miaka 70 Morogoro yani anakwenda vizuri na akifika pale nauliza bai kwa wapi nikashusha kidogo nani
Morogoro anakwenda na Dodoma anakwenda alafu anarudi.
Tena anakwenda kuliko wa miaka 25.
nikakanywe homo.
Nani, unakaa wapi? Je, ni mama fulani au mama Mwafula au mama Mudi, mama Salma au mama nani? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Kibiki, majina ambayo nimepewa na baba yangu na mama yangu, ila jina la kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama Baby Nai.
Bibi naye.
Baby Nai, yeah.
Bibi naye.
Baby Nai ya baby kama baby.
Yeah, double B Y underscore underscore nai
Yeah. Haya, unaweza kwenda kwenye page yake ya Instagram BBY_nai. Yumo humo utamuona.
underscore mbili, yeah.
Underscore 2.
Yeah. Ni mzaliwa wa Kilombero, lakini babangu ni mtu wa Iringa, lakini kwa sasa hivi naishi Buza.
Wacha we, buza lako kuna mambo jamani.
Buza, piga kelele kwa buza yake.
Wewe kwa Mpalange buza gani? Buza kubwa.
Nakaa Buza kanisani.
Maana hata Sadi naye anakaa buza. Buza kanisani.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Baby Nai, mimi naomba nikuite Baby Nai. Una watoto?
Yeah, na watoto wawili.
Ah, baba yao yuko wapi?
Baba tushaachana muda mrefu kabisa, miaka 8 iliyopita.
Ah.
Na watoto wana umri gani?
Mmoja miaka 12, mmoja 9.
Mashallah.
Baba watoto ndo ulifunga naye ndoa au kuwahi kufunga naye ndoa?
Sijafunga naye, ndo tulizaa tu.
Ah.
Kwa katika maisha yako tuje kuolewa.
Sijawahi, ndio naitamani sasa hivi.
Miaka mingapi au siri?
Mimi miaka yangu? No, nasema miaka 34.
Bado.
34.
Sasa
Ngoja sasa.
Mariamu.
Kwa nini sasa umeamua kujitangaza kwenye mitandao unatafuta mume kuanzia miaka 20 mpaka miaka 70?
Nikizungumzia masuala ya kutafuta mwanaume, I think kwenye mitandao hata Damaria unakutana nao wengi. Natafuta mume, natafuta, unakutana nao wengi.
Mchumba, mchumba, tafuta mchumba ndio.
Unakutana nao wengi. Lakini kwa nini mpaka leo TBC FM imeniita? Kwa sababu muonekano wangu. Nimevaa shera na nimebeba na bango langu.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana ukaniita. Lakini ambao wanaotafuta waume wachumba wapo wengi. Ila kwa nini mimi? Ile shela.
Ndio.
Sasa hapo hapo kwa nini uliamua kuvaa shera alafu ukasema sasa natafuta mume?
Mume. Kwa nini usingeshika bango tu?
Aha, shera ni ukimwona mtu anavaa shera basi unajua anaingia kanisani kufunga ndoa. Yeah.
Baby Nai.
Yeah.
Kwa kipindi ambacho ulikaa na mzazi mwenzio ni muda gani? Miaka 8.
Yeah.
Miaka 8 mmekaa pamoja. Haikutokea kwamba hata siku moja labda pengine tunafanya mpango wa kufunga ndoa na vitu kama hivi katika mazungumzo yenu, kwa sababu naamini kuna wakati kulikuwa na nyakati zile za furaha. Hazikufikia wakati huo?
Tulitaka tufunge ndoa ila si unajua wanaume kuna kitu kiliingia katikati, tukasambaratika, yani tukasambaratika vibaya.
Alitokea mwenzio.
Aliingia jini mkatakaba.
Yeah. Yeah, jini mkatakamba.
Akaolewa yeye au kaachwa?
Yeah, of course.
Kwa hiyo baadaye yuko na baba watoto mpaka saizi?
Ila bado hajaolewa.
Bado hajaolewa. Alikuja kuvuruga tu.
Na sidhani kama wapo wote, lakini sijui.
Na huyo mzazi mwenzio, kipindi hiki cha wiki mbili ambao ulikuwa una trend sana kwenye mitandao, ameshuhudia ama amekuona? Na baada ya kukuona, je, alikwambia nini kama alishuhudia?
Kwa sababu tumeshaachana muda mrefu hawezi kuniingilia.
Kila mtu ana maisha yake.
Yeah, of course. Cha msingi anasimamia watoto, inatosha.
Na huduma za watoto kama kawaida anashiriki vizuri kabisa.
Yeah, watoto kusomesha, lakini mengine nafanya mwenyewe. Yaani ile mwezi wa tukutane mwezi wa 12, yeah.
Okay.
Kwa mfano huyo baba nani huyo sio mliachana miaka ngapi hiyo? Sasa hivi akimuona huyu mke anayetafuta mume kwenye nani kwenye mitandao akisema anataka kumuoa inakuwa.
Mitandao.
Hapana.
Kwa nini ulichukia kiasi hicho?
Hapana. Yeah, hapana. Unajua sisi wanawake, japokuwa nimebeba bango hivi, lakini sisi wanawake nasema najua tunapitia vitu vingi sana na vigumu. Umeelewa? Kwa hiyo sema babangu mtoto wangu sasa hivi aje aseme hapana. Alafu vile vile nishakuwa mtu mzima sasa hivi nakuwa naelewa mwanamume anakuja kwa sababu gani. Kwa sababu mimi Damaria mpaka unaona hapa Darei, sio mtu ambaye usema baba maskini ana njaa, no. Naishi vizuri.
Unafanya shughuli gani?
Rema ndo nataka hapo hapo. Yaani ni kitu gani kilikupa msukumo ukasema nalala naamka navaa shela natafuta mume?
Wa kusema unatafuta mume.
Alafu baada ya hapo, wewe kama wewe umesema kwamba mimi sina shida katika maisha yako, lakini tutarejea katika upande wako wa elimu na mpaka hapo ulipofika.
Yeah. Kwa nini natafuta mume? Darema, Damariam. Hasa wanawake ambao hawafanyi kazi, waga tunajikatiaga tamaa. Wanawake kama mimi sijui nitapata mume wa kunioa kutokana na umri wake, maybe labda toka kujiachia sana. Sio nitapata mwanaume. Kinachotokea hapo, anaweza akachukua akamuokota mwanaume wa aina yoyote.
Yoyote, ni kweli.
Umeelewa? Mwisho wa siku yule mwanaume anaenda kaja akamlawiti mtoto wake kutokana kutokana sio choice ya yaani kwa sababu nionekane tu na mimi na stara.
Akamfanya vitendo vya ukatili. Na hiyo sio umri uliotaja, pia wakati mwingine hata miaka 30, ikifika umri wa miaka 23, 24, watu wanaamini ni yaani unaona umeshapoteza.
Unajua ushapoteza.
Yeah.
Sasa anaweza kufika miaka 27, 28, 29 bado hajapata mume, ndo akaja yoyote yule mbele yake akaolewa naye.
Yeah. Ehe. Na mbaya zaidi wa ushazalishwa. Umeelewa? Kwa hiyo kitu mimi nimejikuta nimeingizwa katika magrupu wengi wa wanawake wananiuliza umepata ujasiri gani?
Ndio.
Ni hivi. Nimejitangaza mimi nataka mume, lakini nimewa inspire sijui.
Kuwa inspire, kuwa
Ehe, wanawake wengi kwa sababu yule mwanamke aliyokata tamaa anaweza akatoka akaja akapata mwanamume ambaye ni chaguo lake. Umeelewa? Kuna mwanamume labda amefiwa na mke wake muda mrefu, umeelewa? Kuna mwanamume sengine naye ametendwa, umeelewa? Lakini naye mwanaume alikuwa anamtafuta mwanamke ambaye maybe aliumizwa mwenzie ili wakae wajenge nini familia, kwa sababu kila mmoja tayari ashapitia katika yeah, of course, umeelewa?
Wafarijiane ana maumivu yake.
Lakini kitendo cha kukaa mimi nimekaa tu ndani najifungia, mwisho wa siku unakuja kuokota matatizo makubwa sana ukiingiza katika familia yako. Tunasikia sasa hivi baba amembaka mtoto wa mama yake, kamlawiti mtoto wa mama yake.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kitu nawaambia kila siku wanawake wenzangu, kwa nini usitoke? Umeelewa? Ukaenda hata kwenye magazeti, ukaja TBC FM, jamani mimi Damaria Mwembo nitangazia natafuta mume. Umeelewa?
Au kwenye majumba ya ibada.
Kwa sababu hii ni radio inasikika Tanzania nzima.
Ni kweli.
Umeelewa? Anaweza akatokea mwanaume kutoka huko Bukoba, kutokea Mwanza, akasema mimi nimekusikia nahitaji tuleane tuzikane.
Hapo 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 Baby Nai.
Yeah.
Kwa desturi zetu za Kitanzania tunaamini kwamba mwanamke mpaka akifikia hatua ya kubeba mabango, huwezi kuweka mwanamke wa namna hiyo.
Imeisha hiyo.
Yaani tunaamini kwamba mwanamke wa kuolewa
Yeah.
Ehe.
ni yule mwanamke ambaye yuko kama ni anavaa ushungi tena ndio muda wote yuko hapa akisikia adhana ameenda kuswali na vitu kama hivyo.
Ama kama ni kanisani,
Kama ni
Au mwingine kila
kanisani.
sali ama anashika Biblia na ile tenzi za rohoni, basi kweli huyu ndo mke anapaswa kuoa.
Jumapili
Kwa wewe kubeba bango, unaamini kabisa kwamba watu wanaweza kukuelewa kwamba unatafuta mume kutoka kwenye moyo wako au unatafuta kiki?
Labda nizungumzie kwanza wao ambao wanaswali sana. Wale kina mama, mimi nimefanya research yangu, wana mateso makubwa sana. Mimi nakwambia wana mateso kisaikolojia. Kuna mama mmoja yeye Biblia sana, amefikisha miaka 45, hajaolewa. Umeelewa? Ile Biblia sana, ina maana hata kanisani bado hajaonekana. Umeelewa? Tumeumba, Mungu ameumba mbingu na ardhi.
Na ardhi ndio.
Ya dunia tuwafanya dunia ili mradi tu tusivunje sheria, umeelewa? Na kutoka kwenye maadili ya Mungu. Mimi sijatoka kwenye maadili ya Mungu wala sijavunja sheria. Na wala letting go nimevunja sheria mpaka sasa hivi.
Ungekuwa ushakamatwa.
Nishakamatwa.
Sasa hapo ndo nataka nizungumze kwamba kuna mwingine anasema mwanamke mpaka amefika hatua ya kujitangaza hivi, ina maana huyo inawezekana na maisha magumu sana. Kwa hiyo yale maisha magumu au ni mgonjwa.
Anatafuta wa kumwachia.
Umenielewa? Sasa labda ni positive, umeona katika matatizo yetu tuliokuwa nayo.
kudondokea.
Sasa katika hili halijawahi kukufikia, lakini tukirejea kimaisha yako, ukizungumza kijumla kielimu yako na maisha yako yakoje?
Anatafuta mtu wa kula naye njugu.
Kiujumla elimu yangu mimi ni la 7, umeelewa? Nimekuja Dar es Salaam kama miaka 10 iliyopita. Umeelewa? Na nimepambana na maisha yangu mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi napenda kuambia Watanzania, kwanza sina njaa, naishi vizuri na nina biashara zangu. Ukifika pale Buza ukiuliza Kibiki Saruni, na ofisi mbili, umeelewa? Moja ya saruni yangu na ni kubwa kwa Buza Buza pale. Na nyingine nauza supplement food, naenda kujifunza masuala ya tiba mbadala hizi. Umeelewa, virutubisho. Na duka langu pia pale Buza kanisani. Na vile vile nafanya biashara zangu mitandao ya kijamii, nauza rosheni zangu ambazo natengeneza mwenyewe. Pia nauza nguo kupitia online TV, online, kupitia online hizi, yeah.
Online kwenye mitandao ya kijamii.
Ehe, umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye najishughulisha.
Unajishughulisha.
Kwa umepanga, umejenga?
Mimi ni mpanga sasa hivi lakini najenga Chanika.
Nyumba yako imefikia hatua gani?
Yeah. Ya kwenye rinta. Yeah, fikiri mwakani naweza kumaliza.
Okay.
Kila la heri. Mwanaume mwingine anaweza taka sasa akasema mimi nataka nimuoe Baby Nai, lakini Baby Nai naona anajiweza na tunajulikana kwamba wanawake tukiwa kidogo na visenti senti tunakuwa jeuri. Hiyo kwako ikoje?
Hiyo kweli.
Sasa ndio nataka nimalizie hivi. Kwa hiyo kama Damana amesema hivi, labda huyu mwanamke kachoka ndio maana labda ana magonjwa. Nasema hii sio sahihi. Umeelewa? Mwanamke sisi wanawake tumeumbwa kujiamini sana. Mimi mwanamke sasa hivi nikiamua, mfano kama Mama Samia Suluhu angekuwa mwanaume yule, ningeamua sasa hivi naenda kumfuata Mama Samia. Umeelewa, kwa kitu fulani, au Mama Samia jinsi alivyo. Mwanamke akiamua ameenda kuonana na mama, haijalishi pale Ikulu nitapigwa, nitafanya, lakini lazima nionane na mama.
Yeah, mwanamke alikuwa anataka lake ya kabisa.
Inawezekana. Umeelewa? Mfano kama mimi napenda kusoma kwanza hadithi ya Esther kwenye Biblia. Alienda kuonana na mfalme.
Ndio.
Mfalme kama rais. Umeelewa? Na mfalme alipomuona mwanamke akatupa fimbo yake chini. Amesema huyu ndo haja ya moyo wangu. Kwa hiyo sisi wanawake tukiamua chochote Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii labda yule maskini, labda si kachoka sana, labda anatafuta kiki.
Inawezekana.
No, hapana. Kuna kitu nakitafuta ambacho sijakipata.
Baby Nai, hicho kitu unachokitafuta ambacho hujakipata tukiache afu tutakuja kukizungumza. Watoto wako wamelipokea vipi hili kwamba mama anatafuta mume?
Yeah. Yeah. Watoto wangu huyu mkubwa alikuwa na akili kidogo, aliona jinsi nilivyopitia. Na mwisho wa siku nikasema mimi mwanangu sitaki mume tena.
Changamoto zile.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikakaa nikajifikiria, nikasema mimi naamua kutafuta mwanaume. Kuna mwanaume mmoja ambaye kaumizwa sana huko alipo, amekata tamaa ya mapenzi. Umeelewa? Nahitaji kukutana naye tufanye maisha, kwa sababu kila mmoja hatamheshimu mwenzio, kwa sababu tayari ameshapitia katika changamoto za mahusiano. Yeah.
Tarudi hapo hapo msikilizaji, nakukumbusha tuko na Amina Kibiki almaarufu kama Baby Nai.
Yeah.
Na leo tuko naye hapa, ni dada ambaye amekuwa akionekana katika mitandao ya kijamii, amebeba bango, anatafuta mume mzuri bwana.
Mzuri. Mzuri sana.
Kitu.
Sana.
Kitu kidogo mjomba anakaribia karibia au bado?
Kitu. Huyu anakaribia karibia. Katika vigezo vyetu.
Anakaribia basi score 2 alafu Nai ni dada ambaye amekuwa akitembea na bango, anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 70.
Yeah.
Akija wa miaka 25 tunasema anamlea yule Serengeti boy.
Okay. Nimeandika hivyo miaka 20 hadi miaka 70 na maana yangu kubwa. Na sio kama naweza nikapata wa miaka 20. Ila unaweza ukawa na mwanamume mtu mzima mwenzio ikawa changamoto. Lakini unaweza kupata mwanamume mdogo umemzidi miaka 3, 4, 5, 6, 7. Lakini ya
Mkasikilizana.
Hivi inawezekana Mariam?
mkasikilizana vibaya mno.
Yeah. Tena ngoja nikwambie kitu. Na nukuu kauli ya Riyama. Riyama walimsema sana kwambia mume wake ni mdogo, yeye ni mkubwa. Lakini nilichokuja kukiona Rehema kwa Riyama na nani yule Sirio, walikuja nyumbani kwangu. Umeona, bahati nzuri walikuja usiku. Kuja usiku kama saa 5 saa 6. Kwa sababu unajua hizi kazi zetu mnakutana sehemu mbalimbali.
Ndio.
Sasa walipofika pale tukapiga story tukamaliza kila kitu, kila kitu, wakala kila kitu, kila kitu, jamani tuondokeni, tuondokeni, tuondokeni. Kufika nje huwezi kuamini, yule bwana alimfungulia Riyama mlango.
Yeah.
Rehema, nilistaajabu.
Sana.
Umeelewa? Alimfungulia mlango. Alipomfungulia mlango akamwambia ingia mama. Rehema, ndicho wanawake wanachokipenda, wanachokitafuta.
Yes. Yeah.
Na nukuu tushai kuzungumza hapa, mwanaume anaona kumlisha mwanamke, kumvisha mwanamke, ana nyumba, kuna swimming pool, kuna kitanda, kuna godoro, anaambia kila kitu nakupa, unataka nini?
Kuna mtu ndo amemaliza. Unataka nini?
Unataka nini?
Kumbe kuna kitu kinaitwa faraja.
Yeah.
Sana Mariam.
Umeelewa?
Ndio.
Yule kijana akamwambia Riyama, akamwambia ingia mama, akamshika kwenye mgongo, ingia mama.
Yeah.
Riyama akaingia, alipokaa yule Silo akaenda akakaa. Riyama kwa sababu ametoka kurekodi, wakawa wamechoka, akachukua kile kichwa kile cha Riyama akamweka hapa kwenye kifua.
Yeah.
We.
Acha hicho kitu.
Ndio tunachohitaji.
Yaani mimi nakusimulia hapa na watu wanajua siku hiyo ninaokuambia.
Yeah.
Umeelewa?
Kwa hiyo Amina unataka kuwekwa kifuani?
Wakati huo
Kila mwanamke anahitaji faraja.
kila mwanamke anahitaji faraja.
Unataka kuwekwa kifuani Amina?
Anahitaji faraja.
Rehema, nakupa tena mfano mwingine, siwezi kumtaja huyo mtu kwa sababu umesikia Rehema, nakupa kitu kingine kwamba hiki anachokizungumza Amina, kuna dada ambaye wana kila kitu lakini alikuwa anatafuta faraja kwa mume wake.
Toka nje hapo, toka tuongee. Kifua hiki hapa.
Sasa.
Anawekewa hela ya mafuta 150,000. Gari yake ilikuwa na rangi hii hapa, na kuonesha kwenye rangi yangu ya kucha.
Ndio. Nyekundu.
Siwezi kumtaja.
Usimtaje kabisa.
Umeelewa? Siwezi kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika. Sasa mume wake wakiondoka asubuhi, yani hawana salamu.
Hawana salamu, hawana nini, yani hawana kitu chochote kile mpaka usiku atakapokutana.
Wala SK.
Mke anajitahidi kwamba nini ni mume wake, aweke ukaribu na mume wake.
Aweke ukaribu na mume wake.
Mume wake akijibu message ambaye nitakutafuta baadaye mama niko busy. Ilibidi ajipeleke hospitali.
Ajifanya anaumwa.
Anaumwa.
Sawa sawa.
Amejipeleka hospitali, watoto wake wanamwambia baba, mama amepelekwa hospitali anaumwa. Na yule rafiki yangu ananipigia mimi twin, maana wananitaga mimi twin. Ananiambia twin siumwi wala nini, lakini naenda hospitali ili ni hakiki ni kweli huyu mwanaume. Huwezi kuamini, mwanaume amefika hospitali saa 6 ya usiku, toka mwanamke saa 10 amelazwa.
Hapo hakuna mapenzi.
Ilibidi aondoke.
Hakuna.
Mwanamke akasema hakuna
Hamna mapenzi hapo, hakuna
Hamna
mapenzi.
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 Umeona kwamba mwanaume asihisi kwamba mwanamke akija kwako anataka kitanda. Asihisi mwanamke anapokuja kwako anakuja kukuoshea vyombo hata mtu
Na kukupatia
Sawa sawa.
mwingine lakini
watoto.
Yeah.
anahitaji faraja. Kwa hiyo anachokizungumza huyu kwamba Rehema, unaweza ukaolewa na mwanaume ana miaka 65, lakini ukapata kijana mwenye miaka 35, pesa yake ukala.
Faraja.
You know that.
Ndio ndio.
Pesa yake ana miaka 35 na miaka, yani ukamzidi hata miaka 7 hata miaka 8. Pesa yake ukala na akakuhudumia na maisha
Maisha yakaenda.
Kuhendo.
yakaenda na kila kitu.
Sharubati Nenga.
Yeah.
Basi haina shida kama kifua cha kuegemea kipo hapa.
Tena hata ukilia yuko radhi kukwambia.
Shida kifua tu.
Yani
Yeah.
Na kufunguliwa mlango wa gari, utafunguliwa.
mtu akahisi kwamba huyu anachunwa na yule, kumbe wewe ndiye unayemla yule. Alafu mwisho wa siku akakwambia mama unalia nini?
Yeah, yeah.
Mariamu we.
Sasa mimi naweza nikamu Amina,
Ndio.
Amina.
unalia nini? Imeisha hiyo.
Kuna watu wametuma message hapa wanasema juzi ulisikika ukiojiwa na vyombo vingine ukisema kwamba umepata mume mzungu na anakuja Disemba kwa ajili ya kuja kumalizana na wewe. Hili likoje?
Hapana. Katika harakati zangu hizi wanaume wengi wanajitokeza. Huyo ni aliyenirekodi, nilimwambia, alinipigia simu baada ya kunioji kama mfano kesho za kunipigia simu. Kwa nikamwambia kuna wanaume wengi wamejitokeza, ila kuna mwanaume anaonekana kama yupo serious. Umeelewa? Ila sina uhakika naye. Lakini hapana.
Okay. Kwa hiyo bado hujapata.
Yeah. Bado sijapata.
Imeisha hiyo.
Na
Utapata hapa.
Amina amekataa.
Puuza pale tu, puuza pale.
Kuna mtu alituma message hapa akauliza
Hata kwa mguu naenda.
Ni kweli.
kwamba Lina kutoka Tegeta aliuliza kuhusiana na alisema kwamba amepata mchumba. Sasa utamwamini vipi kwamba huyu anayekuja sasa hivi yuko tayari ndio chaguo langu?
Ndio chaguo lako.
Sawa. Kwanza kuna wanaume ambao siwataki kabisa katika maisha yangu, kama wale wanaume ambao wanaokimbilia sema fursa.
Okay.
Mimi nasema wanaume wadangaji wengi. I say nahitaji mwanaume ambaye atakayenipenda sana. Atakayenipenda sana. Yaani unajua kupendwa? Yaani atakayenipenda sana. I think hata kama ana watoto 6, 7, 10, hata kama hana mtoto.
Imeisha hiyo.
So, umeelewa?
Kumbe umefikiria bwana kwenye watoto tupo.
Wanataka kukupenda.
Imeisha hiyo.
Nahitaji mwanaume wa kunipenda.
Yaani huyu ndio kile nilichokwambia cha Riyama.
Nahitaji kuridhishwa.
Anataka love.
Hivi.
Love.
Wanaume waliokuwa wengi, Mariamu anakuambia anakupenda. Jana tumezungumza hivi, akikuona siku ya kwanza anakupenda, siku ya pili anakupenda, na message kutwa mara tatu, kutwa mara nne, lakini akishamaliza ile haja ya moyo wake alichokuwa anakitaka kwako, anaweza asitume message kutwa nzima.
Haja credit.
Yeye ikitokea kwako, Amina, uko tayari?
Kwanza mimi hiyo haja ya moyo wangu hiyo kwanza haipo. Yaani mimi mwanaume akija kwangu ajue kabisa mimi siwezi, huwezi kuniambia tuna guest, huwezi kuniambia nini. Nahitaji kwanza nikupe muda wa kukuchunguza.
Haya. Nasikia maneno hayo Moga?
Umenielewa? Nahitaji
Lakini Amina, sasa hapo mimi naomba nikuulize, toka mpaka umefika sasa una miaka 34, umeshaumizwa mara ngapi kimapenzi?
Ah, huyu mimi imeisha, kashanichunguza tayari.
Mara nyingi
Na sababu ya kuumizwa kimapenzi ni nini?
usaliti. Usaliti na kutokuheshimu na
Wanakusaliti.
Sasa kwenye usaliti na kudharau, katika hao waliokusaliti na kudharau ambao ulikuwa nao ndani ya uhusiano, ulishakaa naye mkate mmojawapo labda kumuuliza sababu ya kunisaliti ni nini, ukajua weakness yako iko wapi ama udhaifu wako uko wapi?
kudharau. Okay, ni hivi Mariam, katika wanaume 100 utampata mwanaume mmoja tu, mwanaume bora. Mariam, kuna wanawake wana wanaume. Umenielewa? Katika wanawake 100
Mimi hapa, yani mimi nina mwanaume.
una mwanaume.
Bora.
Hongera.
Hata Rehema nangu.
Umenielewa?
Hata mke wangu mimi ana mume bora vile vile.
Mimi mume wangu Rema miaka 33.
Ndio. Mi 16.
Ana miaka mingapi?
Mimi na miaka 33, naingia 33 kwenye ndoa.
Sio umri wake, yani umri wa ndoa.
Ndoa. Una mwanaume.
Yani nina mwanaume.
Ehe, umesikia?
Yani ngoja nikwambie Amina.
Mi nina 16.
Yani mimi nina mwanaume.
Hongera sana.
Rema mwenyewe anajua.
Anajua kwa kweli.
Hata Rehema naye anaye, unajua.
Kwa kweli.
Basi
Rema uongo.
Mimi na mwanaume.
Basi kila mwanamke anahitaji kupata mwanaume. Umeelewa? Anahitaji kupata kama furaha yako. Lakini Mariam, katika wanaume 100 wanaosimama atapatikana ni mmoja.
Huyo wa kwangu yumo kwenye wao 100.
Katika 100.
Watu mtoe tayari kisha tayari tushamtoa. Umeelewa? Katika wanaume 100 ambao wanaweza kusimamia hapa, anaweza kupatikana mmoja au wasipatikane katika kundi la kwanza la 100.
Lakini wewe mwenyewe unaweza ukamuunda huyo mwanaume.
Naweza kamuunda.
Unajua, ngoja nikwambie Rehema. Amina, mimi naomba nikusaidie kitu. Kwamba yani hakuna mwanadamu mkamilifu. Lakini wewe unaweza ukamuunda huyo ambaye unamuhitaji awe. Ehe, hata mimi sio kwamba nilimkuta yuko kamilifu. Na mimi pia nilimuunda kwamba mimi namtaka mwanaume wa hivi, namtaka mwanaume wa hivi. Kwa sababu mimi napenda kudeka. Umenielewa? Napenda kudeka. Mimi kidogo naweza kulia, lakini nahitaji nibembelezwe. Ananibembelezaje basi mke wangu nyamaza usilie, unajua sijui nini. Yaani ile mimi na feel.
Tangu yani wengine wamezaliwa wapo hivyo. Umeelewa? Tangu azaliwe wapo hivyo. Yaani hawezi kumkwaza mtu. Lakini unakutana mwanaume kidogo akakupiga, kidogo akakutukana, kidogo akakukashifu, kidogo masimango, kidogo hivyo. Hao ndio wanaume asilimia kubwa wapo.
Akitokea mtu anataka mtengeneze tu maisha pamoja na wewe, achana na mambo ya kuoa ama kuolewa, uko tayari?
Hapana.
Wewe unataka tu kuolewa.
Nahitaji ndoa, lakini sio nahitaji ndoa ndio kila mwanaume ambaye akija hivyo, hapana.
Furaha nauliza, uko tayari kuolewa ukewenza?
Furaha? Hapana, siolewi.
Uolewe ukewenza.
Namtafuta wangu.
Unatafuta wako.
Kwa sababu bado sijazeeka kivile, bado nina nguvu.
Mimi nampenda Amina. Kwanza mimi naomba nikupe sifa.
Yeah.
Una sura nzuri.
Asante.
Alafu unajiamini.
Anajiamini.
Umeona eh? Yani una sura nzuri. Yaani ile body structure yako ile ya kike yenyewe kabisa.
Yeah.
Una sura nzuri, unajiamini eh?
Buza kanisani.
Bwana mzungu bwana tuache.
Taarabu kutoka mguu unafika.
Moga bwana, wacha Amina mchanganya.
Kifuko cha karanga cha 500 tunatafuna pale nishafika. Amina imeisha.
Amina. Sasa tunarejea. Unasema siku zote mtu ndio anayejua. Yaani kuna wimbo wa Dar es Salaam Modern Taarab wanaimba ile safari ya uhuba sasa nimefika. Yaani wewe kama wewe yani inawezekana hicho kitu kuna mwanaume anacho hivi sasa hivi nakusikiza. Wewe kama wewe ndani ya moyo wako unapenda mwanaume wa aina gani?
Mariam, kama narudia tena, kuna mwanaume kazaliwa hivyo.
Si ndio? Yani ndio aina gani Hivyo yukoje?
Ndio namtaka huyo mwanaume aliozaliwa hivyo. Yaani mwanaume ambaye anajua kubembeleza, anapenda, anaheshimu mke wake, hata nipendea watoto wangu kama ulivyomtaja nani Riyama, si ndio? Yule mwanaume ndivyo alivyo. Umeelewa? Bado ni kijana yule kaka.
Bado kijana kabisa kabisa.
Umeelewa? Bado akiangalia kuna warembo kibao.
Ni kweli.
Lakini kutokana area yake ni ile kukaa kumbembeleza mke wake, kumpenda mke wake, maliza. Kwa nahitaji mwanaume mwenye area hiyo, yani aliozaliwa hivyo. Na ni wapo japokuwa ni wachache. Namtaka huyo.
Lakini sio ukewenza.
Ah, ukewenza na mimi muhehe.
Sasa kwa mfano
Ngoja kwanza msikize hapo, amesema wewe muhehe.
Mimi muhehe na wivu sana.
Sasa kwa mfano, je, umemkuta mwanaume ambaye labda na yeye kapitia changamoto kama ulizozipitia, lakini ana watoto. Je, uko tayari?
Of course yes, kwa sababu mimi pia na watoto. Yeah, tunajenga
Uko tayari kukaa pamoja kulea familia yenu pamoja?
Yeah.
Sasa kuna mwingine kabla hajakuoa anaweza akawa na misimamo yake. Kwa baadhi ya wanaume hawapendi kwanza wake zao wajishughulishe, wafanye kitu chochote. Yuko tayari, ana yale yote ambayo ulikuwa unayataka, ile faraja si nini, lakini hataki, anataka tu ukae nyumbani pale, uamke asubuhi, uandalie chai, ufanye. Kwa hilo je?
Apite mbali sana.
Apite mbali.
Kabisa. Mimi na familia yangu. Mimi na familia yangu, tumezoea familia za kimaskini. So kila siku baby, ndo pale mwanaume anapokudharau.
Ni kweli.
Kila siku mamangu, hapana, mimi nataka mwanaume pale nilipokuwa mimi, aliponikuta mimi pale nilipokuwa pale, tuendeleze.
Unaamini kabisa kwa kubeba bango utapata mume sahihi?
Naamini kabisa kubeba bango nitapata mwanaume sahihi, na nawaambia wanawake wenzangu, usikae ukakaa tumie ni no, toka. Mitandao ya kijamii ipo, TV zipo kwa ajili yetu, umeelewa? Unaweza kumtafuta Dagea nani, oh, sorry, ukamtafuta Mariam, ukamtafuta
Mariam.
Usijali, usijali, wote ni wamoja.
yeah, ukamtafuta Rehema, umeelewa?
Wote ni wamoja.
Ukaenda kituo chochote cha television ukasema jamani, mimi nina shida yangu nipate mume. Umeelewa? Yupo alio stand huko naye anataka kutulia. Mimi kuna mmoja alinifuata ambia mimi nimekaa bila mahusiano miaka 10. Kwa sababu nimetendwa.
Hajakuwa na mtu hata Hata wa kumuuliza baby, baby umeamkaje?
Nimetendwa sana. Sasa yule ana kitu ndani yake. Umeelewa? Na ni vizuri hivi mimi ninavyotembea, ninavyoongea na watu, ni vizuri kama unakuwa na vitu unakuwa vinafanyaje? Vinatoka. Da Mariam, wanawake tuna vitu vikubwa sana ndani yetu.
Ni sawa, lakini hapo sasa tunarejea kwamba Amina ni Muislamu.
Yeah.
Lakini anaweza akatokea mchumba ambaye sasa hivi anaitwa John Joseph anataka kukupeleka kanisani.
John Nelson.
Mimi dini zote zipo. Mimi Mkristo na jina langu la Kiislamu naitwa Amina, jina langu la Kikristo ndo Catherine. Kwa hiyo mimi kote nipo kwa sababu familia zetu zote zipo kuna huko. Kwa hiyo mimi wala haina shida. Ila nikimpata yule sasa alozaliwa yule. Nisipompata basi.
Na kuna kitu kingine kwamba katika maisha wanadamu huwa tunategemeana. Na wewe mwanaume amekukuta tayari una biashara zako na shughuli zako. Na katika kipato inawezekana wewe chako kikaa ni kikubwa, cha kwako ni kikubwa ama kiko juu, cha kwake ni kidogo.
Kiko juu.
Je, utaridhia kuolewa na mwanaume wa namna hii? Hilo la kwanza. Swali la kwanza. La pili pia, katika kuingia ndani ya nyumba, ndoa huwa zina mambo mengi sana.
Yeah.
Yani kabisa. Yani hiki kitu nishatoa elimu kwa watu wengi kwamba mtu anaweza kuwa na maisha mazuri lakini ikiingia swala linaitwa ndoa, kila kitu kikakata.
Yeah.
Kinasambaratika.
Kwa yani mtihani tu Mungu anaweza kukuletea mwanaume kikakata kabisa, ni mwanaume mfukoni hana shilingi 10 yani. Je, utaweza kumstamilia mtu?
Okay.
Na kwa kutumia kipato chako wewe?
Okay. Kwanza nizungumzie kwenye masuala ya kipato. Umeelewa? Shida yangu sio kipato. Japo nahitaji mwanamume ambaye anaweza kujilea mwenyewe. Unajua mwanamume hata anaibeba karanga tayari kashaanza kujihudumia mwenyewe.
Ni kweli.
Ndio mwanamume amtaka. Sio mwanamume maliona wala lips, sio ile Snapchat, sio nini, hapana.
Jamani, wa Snapchat hapa hamtakiwi.
Umeelewa? Mwanamume mtoto wa kiume mtoto wa kiume hapo Snapchat unajiwekea maua nini sasa?
Mimi sipo kwenye Snapchat.
Unalamba lips, suruali umeshika, umeshusha hapa, sio umevaa hereni.
Jamani, tahadhari.
Sitaki, nenda usinifuate.
Ukijijua kama wewe ni mvaa suruali hapa chini, umesuka,
Umesuka.
Wa ile kata sio na diwani, kata K.
unalambalamba midomo, umetoboa hereni, hapa wanafanyaga hivyo wenyewe.
Niko hapa napiga pitch.
Hapana.
Yale mambo ya kina haja yale hayatakiwi hapo.
Haja the credible.
Haja za credible hayatakiwi hapo.
Na kabisa tena usi.
Na siku hizi vijana wanaenda kunyanyua nondo wawe na six pack.
Six pack.
Madai yao kwamba eti wanawake
Wanawake wengi
Hapana.
Si
wanapenda six pack.
tunapenda.
anataka kifua cha kulalia huyu.
Fanya mazoezi kwa afya, lakini sio kwa ajili eti mimi ni
Okay.
Si unataka kifua cha kulalia?
hapana.
Ehe, kwa hiyo hapo inakuwaje?
Akuhusu kipato eh? Ehe. Kwa hiyo nikipata mwanaume ambaye mtafutaji, yaani na yeye anaweza akabeba mitumba huko anauza sio nini. Huyo sasa huyu ni mwanamume mzuri. Umeelewa? Kwa sababu tayari hata tuseme vipi, mume wangu una shilingi ngapi hapa na 500 na mimi na 1000, hebu tuongezee. Ulikuwa unauza mitumba, yes, hebu tukate mabaro yetu sasa tuuze. Umeelewa? Mwanamume ambaye anaweza kujishughulisha. So mwanamume mimi ninakuacha nyumbani, mimi ndo natoka naenda kutafuta afu nikupe ule. Simtaki. Umeelewa? Swali lingine unauliza changamoto.
Nataka hiyo kwamba sasa kuna kitu kingine kwamba anaweza akajitokeza mchumba ambaye anataka kwenda kukoa. Je, uko tayari kwenda kupima ukimwi?
Kupima haina shida.
Kwenda mkoani kuishi.
Hapana, na biashara zangu Dar es Salaam.
Kwa hiyo wanaume wanaotaka ni wa hapa mjini.
Hata kama anaweza kawepo huko, mfano kama unaweza kumpata mwajiriwa. Umeelewa? Yupo hapa Mwanza, si yupo wapi?
Dodoma, maana waajiriwa wengi wamehamia Dodoma.
Dodoma. Haina shida, tunafunga ndoa. Yeye ataendelea na kazi zake na mimi nitaenda kuishi naye, lakini lazima nitakuwa natembea mara kwa mara biashara.
Na wote ndio kazi.
Kwa sababu yule lazima uwezi mwanaume hawezi kukaa wiki. Lazima uweze kukidhi mahitaji
Tunawajua walivyo.
Yeah, nawajua.
yake.
Ila nikwambie kitu, wewe si una mume? Si unamwacha anaondoka yeye. Mume wako atakusubiria. Huyo ndo mwanaume.
Amna. Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani Amina, yaani mwanaume ameumbiwa hivyo.
Yeah, tunayejua.
Kutamani.
Kwamba yani sisi baadhi ya sisi wanawake ndo sababu ya kuweza kuwagawa waume zetu, kwa sababu leo unaweza ukamwacha mwanaume mwezi mzima yuko sehemu, unatarajia ni kwa sababu sisi mwanawake inajulikana, mwanamke anaweza kukaa hata miaka 3 hata miaka 4 bila kufanya chochote.
Yeah. Hata 10.
Remo, nakumbuka kuna dada tulifanya naye hapa, alikuja tufanya naye kipindi yule, siwezi tunamhifadhi jina. Yule dada katika kumhoji maswali yangu akasema, Mariam, huwezi kuamini, mwezi wa Ramadhani huu Mungu ni shahidi, nina mwaka wa 3 na kwenda wa 4 samjui mwanaume.
Hamjui mwanaume.
Yaani mwanamke anaweza, lakini kwa mwanaume ni katu na
Inakuwa ni changamoto.
Yeah.
tunakataa kabisa.
Ndio.
Sasa je, utaweza kutoa nafasi hapo kwa kwamba
Na nasemaje kama ameajiriwa mfano kama Dodoma. Nitahamishia makazi Dodoma, biashara zangu zitakuwa Dar es Salaam.
Utakuwa unaenda na kurudi.
Nitakuwa naenda na kurudi. Haina shida.
Yote hayo ni makubaliano.
Makubaliano.
Ikitokea mnakubaliana, mnaingia kwenye ndoa kama mnakula kiapo, alafu akabadilika, tayari mmeshafunga ndoa. Utaomba talaka ama utaendelea kuvumilia kutaka kumrudisha, kumbadilisha akae sawa?
Kuna mwanamume mwingine anabadilishika. Kuna mwanamume mwingine mwenzangu habadilishiki. Umeelewa? Ndio wale waficha makucha. Hapana, sipo tayari kuvumilia ndoa ambayo mwanamume hawezi kubadilishika, mwanamume hana mwanamke sina amani. Hapana.
Watu wanauliza uko tayari kutoa namba yako ya simu kwa waliokuwa na wanakuwa tayari wakutafute?
Hapana, sitoi namba yangu ya simu, ila tu nitafute kupitia mitandao ya kijamii, ila ofisi yangu ipo Buza kanisani. Mwanamume yote atakayenipenda atanitafuta.
Okay.
Atanitafuta.
Jamani, namba ya simu haitolewi. Kuna watu waliuliza una miaka mingapi? Ana miaka 34, ana watoto wawili, ana biashara zake, yuko Buza kanisani, anajulikana kwa jina la Amina Kibiki.
Yeah.
Kwenye Kibiki Saluni.
Ukifika pale Buza Kibiki Saruni.
Mtandao wa kijamii anatumia baby underscore mbili nai.
Hebu taja hizo herufi moja moja, kuna mwingine ukimtajia.
DM unaruhusu aje?
DM waje tu.
Jamani, DM muende. Double B, B zile ndogo ndogo mbili, Y underscore mbili nai.
Double B Y afu na I.
Hebu tena double B.
Inani?
Hebu anza tena. Hebu anza tena hiyo.
Subiri niwaelekeze.
B A double B, maana umeanza na double B Y ndio.
Subiri niwaelekeze. Subiri niwaelekeze basi, kwa sababu sasa kina Nai wengi sasa hivi watu washatoka kina Nai wengi.
Aya.
Waandika double B afu Y underscore underscore nai. Ila pale chini subiri sasa.
Kwani double B hakuna B A kule. Si baby.
Subiri.
So baby hiyo ya hivyo.
Double B tu.
Double B, ehe. Utaona imeandikwa huku chini, imeandikwa Madam Boss, ndo account yangu kubwa. Wakakosea wakaja kuiandika namba yangu chini. Nilikoma hadi saa 9 za usiku, ndo wanaume wa mkumbo. Wewe unatafuta mwanamke unampigiaje simu saa 9 za usiku? Saa 8 za usiku, siku nilikuwa sijalala, walikosea.
Sio kazini ni nani?
Bahati nzuri wali nani? Hapana, waliingiza kwa bahati mbaya. I think sio walifuta. Alafu sio yangu tu, waliandika hadi ya meneja pale. Walipigiwa simu, sasa sijui kama nikamwambia, yani meneja wao yuko kituo.
Una meneja wa kwao wenyewe wa hicho kituo walikosea.
Walikosea, wakaandika mtafute mawasiliano, wakaandika ile namba yake. Alikuwa anapigwa simu vibaya mno. Umeelewa? Kwa hiyo sio vizuri kuweka namba kwa sababu mtakuwa na, kwa sababu Watanzania wengi sio wastaarabu. Saa 9 usiku unataka kweli, unataka mchumba kweli, unampigia saa 9 za usiku. Mariam, kama mimi mwanamume atatokea kunipenda, hata nitafuta kwa staili yoyote, kwa njia yoyote, kwa sababu nipo mitandao ya kijamii, na ni uzuri zaidi ninafanya
Nakuja mwenyewe.
Sasa kuna watu hawatumii mitandao ya kijamii, wanatumia hivi viswaswadu na wako vizuri sana tu.
biashara.
Ehe. Yaani kuna watu automatically wao hawana hizi simu za smartphone, kiswaswadu tu.
Anatumia kiswaswadu. Aende Buza kanisani kama kweli anataka kuoa.
Buza kanisani.
Kwa mfano kama kuna huyo mkaka yuko Tabora,
Mariamu apande basi Saigoni.
Apande basi. Nikwambie kitu, Buza kanisani.
Moga.
Ukifika pale Buza kanisani, saruni ya Kibiki
Apande Saigoni.
Wewe unataka?
imeisha hiyo.
Wewe unataka?
Shurika.
Tunataka mke.
Kweli, mimi mbona naenda kwa mguu pale?
Tunataka mke Mariam. Hakuna mke anayekuja amekaa kwenye kiti, labda watakuwa wa hapa hapa panaitwaje hapa? Hapa inaitwaje hapa hapa jirani zetu hapa?
Kwenye nini?
Hapo hapo. Wewe mwanamke Kimboka.
Kimboka,
Si hapo kivuka reli hapo?
Rama
Mimi naenda kwa mguu.
Ronga wa Msolo anasema hivi.
Unaifuata yani,
Anasema huyo afuti mume. Anatafuta kiki tu kwa sababu mwenye kutaka mume hawezi kukataa ukewenza. Ukizingatia Muislamu naye sio Muislamu sahihi, kwani awe na dini mbili?
si kwa wazazi? Kwani hiyo dini zinakuwaje unafikiri?
Swali la dini mbili sio swali.
Hiyo katawekeza hadi maamuzi.
Yaani ngoja mimi hapo nimjibie kwenye dini mbili. Rehema, sasa kwanza sisi tukumbuke Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliondoa vitu viwili.
Alikataa mambo ya udini. Udini
Aliondoa ukabila
Udini na
na udini.
na udini. Umeelewa? Na ndio maana leo hii mimi ni Mkuria, nimeolewa na Mgindo.
Yeah.
Umeelewa? Na vile vile kwamba kuna mtu Mchaga anaolewa na Muhaya. Na dini kwamba ni wao wenyewe makubaliano yao na familia yao kwenye kizazi chao, kwamba familia itasema hatutaki, lakini yeye yuko huru, familia yake na maana imeweka kwamba
Yeah.
Hivyo achague mwenyewe upande anataka kwenda.
atakayempata. Ndani ya familia kuna watu, kuna Wakristo ndani ya familia kuna watu Waislamu, na ndani ya familia kuna watu
Kuna Waislamu
Kuna wasio na dini kabisa.
hawana dini kabisa,
kabisa.
Yeah.
lakini hiyo ni familia moja.
Yeah.
Kwa hiyo
Na anaweza akajulikana huyu dhehebu hili, lakini kama matendo yake bora akawe hana dini.
Yeah.
Amina, familia yako imepokeleaje hili swala la wewe kubeba bango? Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki?
Okay. Okay. Kama mamangu anajua. Anajua kwa sababu mwanangu anatafuta stara. Nilimwambia mama anatafuta mume
Kwenda kwenye akaunti ya Kibubu au.
barabarani. Nikamwambia kweli okay. Ukimpata ambaye atakaye kustiri nitampokea. Kwa mamangu anajua.
Jeisha hiyo.
na kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi?
Mwambie mkwe kashapata.
Tupo wanne.
Wewe ni wangapi?
Watatu.
Okay, na watatu wa kwanza, watatu wa mwisho kuzaliwa, watatu ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza, wa pili, afu nakuja mimi, nakuja mdogo wangu wa mwisho.
Aha.
Watatu kuzaliwa.
Na mama yuko wapi na baba yuko wapi?
Babangu ameshafariki Kilombero.
Mama yuko wapi? Okay, na hao wadogo zako watatu wako wapi?
Dada, kaka zangu, dadangu mmoja, kakangu mmoja, mdogo wangu mmoja. Wapo nao Kilombero.
Okay, na wenyewe wamepokeaje?
Okay.
Wamepokea kwa sababu unajua ni Ni mtu mzima, sidhani kuna mtu anaweza
Kuingia uhuru wako.
Yeah.
Ingia katika maisha yako, maamuzi yako.
kuniingia unguru, hapana. Kwa sababu kikubwa tusivunje sheria.
Yeah. Na kabisa, na una heshima zako, unajitambua na adabu zako.
Usihatarishe maisha ya watu. Yeah.
Na ndio maana akakunukua akasema hataki mume wa mtu, anataka wa kwake yeye.
Hataki mume wa mtu, anataka wa kwake mwenyewe.
Ndio maana namtafuta barabarani.
Hii kwenye nini inaitwa freedom expression, eh?
Hii inaitwa
Uhuru ule wa kujieleza au
Yeah, of course.
uhuru wa
Ndio.
freedom
Yeah.
kujieleza na kuchagua,
expression na kuchagua ya
Yeah, nakuchagua.
kusikiliza, na ndio maana anaongea watu ambaye atawiwa.
kusikilia.
Hayupo.
Tukiridhiana. Na anaweza kaja akatokeza na tujaridhiana vile vile.
Na ikitokea umekosa kabisa, kitu gani ambacho unafanya?
Nikitoka nimekosa kabisa basi nitaendelea tu na biashara zangu.
Hawezi kukosa, kishapata. Hawezi kukosa, kishapata.
Sijapata bwana mume yuko wapi?
Mwambie wewe si Mhehe, unaolewa na Mzaramo. Mwambie mama imeisha hiyo.
Mzalamu simtaki.
Imeisha hiyo.
Aya, nikikosa, Wazalamu hapana.
Unachagua kabila au yoyo kabila lolote?
Acha kuika kabila, imeisha hiyo.
Wazalamu hapana.
Buza pale.
Wazalamu Makonde.
Simtaki.
Bwana kaona Mang'ate na Mang'ati huko
Wewe
Kwa nini sasa?
na.
imeisha hiyo.
Yaani mimi hizi kabila mbili kuna zile bado zile ngoma ngoma nyingi. Mimi ni
Wewe unaogopa ngoma?
Ah, ngoma hamna, imeisha hiyo.
mvivu sana wa ngoma.
Sasa ngoma ile si maamuzi.
Sio maamuzi.
Maamuzi hayo.
Ukishakuwa na mawifi Wazalamu unakosaje? Rafiki yangu, mimi naona pale na msichana wangu mmoja wa kazi Mzaramu.
Imeisha hiyo.
Na dada yangu mimi kaolewa na Mzaramu. Mimi kila siku mdogo wangu vitenge, mdogo wangu sio nini. Nikamwambia yeye umeolewa wewe.
Moga jam mmezidi.
Kwa hiyo mimi hapana.
Wewe unataka mume wa maendeleo.
Imeisha.
Unataka mume wa maendeleo.
Nataka mwanaume maendeleo.
Tunajenga nje hapo.
Hizi
Tunajenga nje.
Utaki mume si ukakate kijora, mtoto wa dada kesho anatoka.
Mtoto wangu kashafikisha, nimezaa naye mtoto kafikisha miaka sio ngapi, shughuli ngoma.
Yaani pale nje kuna meza pale, tuambie hapa.
Hapana.
Hapana.
Sasa target yako wewe mwanaume kabila gani? Labda ndani ya moyo wako.
Mimi mawili tu hayo. Ukiyatoa hayo, iliyobakia yote Mang'ati, Masai, sio na nani na nani, bado mume bora.
Wanauliza mkulima uko tayari kuolewa naye?
Mkulima. Hii tunalima kwa sababu sasa hivi tunalima kipesa. Watu tunaenda nani, tunaenda kulima kilimo biashara.
Kilimo biashara hiyo.
Sawa sawa.
Ni kitu cha kuridhiana. Yaani issue ni kuridhiana tu.
Watu wanataka picha, si tu.
Chazi Mwansepele.
Anasemaje Chaze?
Sijui Chazi Mwansepele umeoa?
Asante bwana Amina Kibiki, tunakushukuru. Baby Nai kasema, narudia tena, hataji namba yake ya simu kwa sababu ya wale watu kumsumbua sumbua, na bado hajapata mume na ana vigezo vyake.
Thank you. Yeah.
Sio kwamba mkishakubaliana basi leo baada ya mwezi mmoja miezi miwili eti ndo mfunge ndoa, hapana. Na yeye ni binadamu, anatakiwa apate muda wa kukujua, mfahamiane, kwa sababu tendo la ndoa ni tendo la baraka.
Muda. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio leo mnaoana baada ya miezi miwili mnaachana.
Sana. Yeah.
Lakini pia ametoa na vigezo vyake vingine, kwa ukimtaka zaidi mfuate, yupo Buza kanisani. Atoi namba ya simu, ana umri wa miaka 34, na kumbuka utakapoenda kumuoa tayari ana watoto wawili, mtoto wa miaka 8, 9 na miaka 12, wote wa kike.
Sito. Yeah. 9 na 12. Ya wote wa kike.
Okay, kwa hiyo ana watoto. Kwa hiyo kama na wewe
Watoto wako wote wa kike.
Yeah.
uko tayari na wewe kuishi naye basi ruksa.
Na mimi ninapopenda watoto wa kike, imeisha hiyo.
Yuko tayari kama kuishi naye. Mimi Amina nakushukuru sana, na umesema kwamba ikitokea hujapata mume, family life.
Sana. Mimi kitoka kama sijapata mume nitazidi kufanya zangu biashara, nitazidi kuchanja mbuga na biashara zangu basi, kwa sababu hakuna kaburi la kusema huyu hapa
Alikufa, alikuwa ameolewa.
of course, kwa sababu we
Na we binadamu kwa mfano, yani ile moga inakuwaje yani kwa mfano?
Na mimi ninapopenda watoto wa kike, imeisha hiyo.
Yani kwa mfano sasa inakuwaje Amina?
Kwa mfano tutavumilia hivyo hivyo.
Utavumilia mpaka lini? Ndio kajikuta sasa tena
Ukavunja ukimya.
kavunja ukimya.
Na Amina, mfano umebahatika sasa kupata mume.
Oi.
Mume anasema nataka tuzae. Uko tayari?
Tunazaa jamani, si ndio maana ya ndoa?
Umeona?
Kuna mwingine anasema ngoja kwanza.
Imeisha.
Tunazaa lakini tunazaa.
Lakini Amina, katika pita pita zako zote za kwenye media, yani bado hujapata mwanaume ambaye yuko sahihi.
Imeisha.
Wanaume wanakuja wengi, lakini kila mwanaume ukimwangalia, kuna mwanaume mwingine, mimi nina followers Mariam na 200,000 kama na elfu ishirini na ngapi hivi. Utakuta yule mwanaume ambaye kila siku anakuona kwenye Instagram, kila siku unaja kufuata DM. Ulipotangaza tu ndoa kaingia. Umeelewa? Anakutongoza. Wanaume wanapata wengi sana wale kasikia. Umeelewa? Amesikia. Kama jana kuna kitu kimoja kimekuja siku miaka 19 kile kikaja nyuma kimtoka Ilala, si muuza chips yule akaja
Maskini.
Au kipindi ameshamtoa miaka 19 anakwambia kesho.
pale. Umeelewa? Ni hivi? Wanaume wengi wanaonifuata upepo. Unajua Amina sasa hivi anajulikana kwenye mitandao ya kijamii, media zinamfuata, na mimi pale ningeenda kumwingine pale, na mimi nitaonekana, umeelewa? Ndo.
Anataka kutumia kama mtaji.
Mtaji. Umeelewa? Wapo hivyo. Kuna mama mwingine jana anapiga simu. Mimi na familia yangu nataka tu kama nikuoe tu, yani nataka namba yangu.
Namba yako ameipataje?
Namba yangu anachukua kwenye biashara zangu. Ndicho kitu ambacho tena nawaambia kabisa.
Namba zangu za kwenye biashara wasizichukue. Kwa sababu naandika paka, kwa sababu na product zangu kama hivyo nikwambia. Ni hivi.
Tunafanyaje? Maji yakizidi.
Nataka nijibu.
Ndio nataka niende.
Nataka nijibu.
Anakoroga uji badala ya
Kama hujakukuta, mimi nishanikuta. Kuna kipindi ufikiri mwanaume, unafikiri maisha. Na hasa sisi watoto ambao tumezaliwa maskini. Ukiona sasa napata chance ya kutafuta pesa, unakuwa upo busy sana kutafuta hela. Kwa hiyo vitu vingine wala uwazi.
Na maji siku yakizidi unga.
Nitaangalia.
Anakoroga uji.
Asante Amina.
Unakoroga uji.
Nitaangalia.
Tunakushukuru sana.
Asante sana kwa kunikaribisha kipindi.
Unapenda wimbo gani na Amina tu?
Yes, the gravity.
Sauti yangu yupa inaongea. Faima, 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 Faima mama.
Salu on the beat.
Ai Faima, pole mama, moyo wako navumia kama nauona. Faima, mlee mwana, usichoke vumilia mambo ya ujana. Hisia zangu umeziteka na huruma tele, siwezi fanya manjegeka, nitakuwa mpole, nitakupa fursa ya kudeka daima milele. Mikwako zezeta Faima, ni maskini lojana zikima, moyo wangu umebeba mapenzi ya dhati. Ah, penzi nitalipaka jikima, ingawa hadhi yangu walidhishima. Ah, unifanya niwe chizi kichizi sababu wewe ma, unifanya nilie wewe ma, unifanya mpaka wewe ma, unifanya niwe chizi kichizi sababu wewe Faima. Ninajua maskini hatuna thamani, ninajua mimi nawe hatuendani, sikufichi mimi mtume shambani,